Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Kule Chato bana, kuna vijana wamegombana bana.
Wamegombana?
Eh, mzee uko kule wanagombana, magombana ya nini bana?
Chato. Ehe.
Eti wanagombania mbuzi ya mahari.
Eh.
Kuna mtu kaleta mahari ya mbuzi basi da.
Au utakuwa kaka au wajomba.
Imeleta tafurani kweli kweli katika wakaka wa familia, kila mmoja ataka upaja.
Ni kaka eh? Mabrondo.
Eh.
Bana chukua kongoro wewe mdogo, ataka paja mie.
Ah, eh.
Kazi kalika.
Hapa zimechuchwa.
Zimechuchwa.
Zimechuchwa. Zimechuchwa ngumi za kutosha kabisa.
Kisa?
Kisa agombea mbuzi ya mahari. Hata dada watakuwa wanaangalia, jamani, hivi mnavyogombea, unajua mimi nitaenda kufanywa hivyo hivyo kule.
Jamani. Eh, ndio hiyo.
Kuna kijana mmoja anaitwa Samuel,
Ehe.
Me.
miaka 25, mkazi wa kijiji kinaitwa Nyerutefye kule wilayani Chato.
Eh.
Huyu bwana kapigwa kipigo cha kuua nyoka na kitu kizito kichwani
Nirutishie.
Eh.
mpaka kafa.
Eh. Dead.
Kipigo cha kuua nyoka unakijua?
Dead.
Yaani ni kwamba tunalenga kichwa tu. Kama ilivyoandikwa, tunataka kuua nyoka na mgonga kichwani. Sasa huyu bwana akakutana nacho kipigo cha kuua nyoka, kapigwa na kitu kizito kichwani, kafa.
Mm.
Na nini imesababisha? Kumetokea mvutano wa familia mbili ya kwamba kuna mahari imetolewa ya mbuzi wawili.
Mhm.
Mhm.
Waoaji wametoa mbuzi wawili kwa waolewaji.
Mbuzi mee mbili.
Unajua ile familia inaitwa waolewaji, eh? Na wale wanaoa familia inaitwa waoaji.
Aha.
Jamani.
Aha.
Muoaji ndio bwana harusi, yule anayeolewa anaitwa bibi harusi.
Ndio.
Sasa mambo yaliharibikaje?
Mm.
Ni kwamba wale wanaooa wametajiwa mahari mbuzi wawili, wakakubali.
Ndio. Wakatoa.
Piga advance mbuzi mmoja.
Aha.
Ndoa ikapangwa.
Ati advance.
Mhm.
Umeona bana eh?
Eh, lazima.
Waolewaji wakapokea mbuzi mmoja, wanasubiri mbuzi wa pili, lakini ndoa ishapangwa.
Mm.
Ndio.
Siku sasa ile ndoa inakwenda kufungwa, wale waolewaji wanakuja sasa, bana vipi leo si ndo ngoma inafungwa eh?
Ndo mpango eh.
Mshatoa advance fresh, malizieni mbuzi ya pili.
Mbuzi ya pili iko wapi? Mhm.
Waoaji wanagoma, wanasema unajua mbuzi ya pili sasa hii tutaichinja tule pamoja kwenye shughuli yetu ya harusi pamoja na nyie na sisi.
Mhm.
Hata waoaji wakasema msituchezee.
Mm.
Dada yetu mnakwenda kumla nyie wenyewe,
Tena mbuzi wa pili tule wote?
lakini mbuzi wa pili mnataka tule wote.
Haiwezekani.
Hapa dada aolewe zinapigwa.
Bana makaka.
Zikachuchwa pale.
Ila ukweli. Wewe umeshaahidi mahari mbuzi wawili haikuhusu, wale mbuzi wawili wote hawakuhusu, uongo?
Lakini mahari huwa tuimalizi.
Ndio, lakini hata kama hujanimalizia, lakini yule wa pili ambaye hujanimalizia hakuhusu wewe kama muoaji.
Mm. Mm.
Basi sema angalau basi tutawapa baada ya siku mbili tatu.
Eh, sema hivyo, lakini chakula wote.
Wao wamesema kabisa huyu mbuzi wa pili tunachinja tunakula pamoja kwenye shughuli ya sherehe. Mnakulaje mbuzi wa mahari? Huyu ni wa kwetu sisi, tutaamua aliwe au asiliwe.
Ndio. Au asiliwe.
Na dada yenu ni wa kwenu nyie, mumle au msimle.
Eh?
Umeelewa bwana?
Haituhusu.
Haituhusu. Kamanda hapo jeshi la polisi mkoani Geita pale, Mponjoli Mwabulambos anatupigia mastori.
Wewe?
Walishapanga mahali tayari na baadhi ya mali ilikuwa imeshatolewa.
Ndio.
Sasa walikuwa wanafuata mali iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo siku hiyo majira ya saa 1 walifika eneo hilo kwa wakwe, kwa maana kwa wale waoaji, kwa kudai hiyo mali ambayo ilikuwa imebaki.
Sawa.
Na kilichotokea ni kwamba wakati wanajadiliana na kufikia makubaliano, ndipo ulipotokea mzozo.
Ndio.
Mahari zilizokuwa zimetolewa pale ilikuwa ni mbuzi mbili, lakini katika mazingira ambayo upande huu wa waoaji hawakupenda mbuzi mmoja atolewe, wakidai kwamba mbuzi huyo alikuwa ni kwa ajili ya shughuli zao za matambiko.
Janja. Do.
Kumbe matambiko tena.
Umeona eh?
Aha.
Ah, wale ndugu wa
Waoaje? Waoaje?
Waoaji wataka kumtoa mbuzi wa pili, wataka kumtambika.
eh? Asa kwa nini wasimchukue mbuzi watatu wamtambike?
Watatu yuko wapi?
Pengine hawana sasa mbuzi watatu.
Walisema mbili tu hao. But Gardner.
Ehe.
Na kumtambika mbuzi unajua lazima mumchinje ile mwage damu na nini na nini, lakini at the end of the day lazima aliwe.
Eh.
Huwezi kumtambika mkamfukia au mkamtupa.
Ah, so kumtambika manake ni nini? Kumtambika ni kumla au kumtambika ni ile damu yake, si mnaifanyia nini?
Ile kumla ndio neno la mwisho, lakini yale mambo ya sijui kufanya tambiko, sijui kutoa damu, sijui kufanya nini, yale yatafanyika.
Sasa wafanye hivyo, watoe damu, wafanye nini afu mbuzi wampe nyama iende
Nyama ile wageni.
Kwa nini wafanye hivyo?
kule.
Mbuzi sio wa kwao.
Kwanza iwausi kwa sababu mbuzi sio hao.
Labda tunataka tumfuge.
Mbuzi wa mahari.
Tunataka tumfuge pale.
Umeelewa mpaka hapo?
Bado sio wako.
Sasa mzozo uliendeleaje endeleaje, Kamanda Mponjoli?
Kwa hiyo mzozo uliendelea, na kadiri walivyokuwa wanapambana, upande mmoja unamrudisha mbuzi, upande mwingine unang'ang'ania yule mbuzi,
Ah, hivi.
Alikuwa
kwa maana kwamba waondoke naye.
Inaitwa vuta ni kuvute mpo.
Lakini ilifikia mahala sasa wakashindwa kuvumiliana wao kwa wao.
Ewa.
Kwa hiyo huu upande wa waoaji wakamrushia bwana mmoja Kazimili Enos ambaye ndio baba wa yule binti ambaye alikuwa
Ndio. Bwana. Anaolewa.
Aolewe.
anaolewa katika nyumba hiyo.
Do.
Alirushiwa na kitu kizito ambacho baadaye akapata majeraha kichwani, hali ambayo ipelekea sasa naye arudishe.
Do.
Kwa hiyo alimrushia kitu kizito upande ule mwingine wa pili, ambayo moja kwa moja ilikuja kumpata mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Samuel Juma.
Ndio. Ndio.
Huyu kwa sasa tunavyoongea ni marehemu.
Bwana.
Haya, see. Kwa hiyo
Kwanza
Mtesi baba mkwe, kumbe baba
baba mkwe, yani ulikuwa unampiga baba mkwe.
ndio mama machia ku.
Huyu alivyo.
Wewe unaona kwamba machia mbuzi nakwambia.
Simwachi.
Machia mbuzi nakwambia.
Ah, wa kwetu huyu.
Machia wewe
Huyu wa kwetu.
Mara.
kitu. Ah, chali.
Wallahi jahazi sijapata kuona.